Sasa katika upande wa taarifa nyingine, tugeukie katika masuala ya afya. Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA imekamata chupa zaidi ya 5300 za marashi bandia zilizokutwa zikitengenezwa kinyemela katika kiwanda kimoja kilichopo eneo la Tuangoma wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam na kuuzwa katika maeneo mbalimbali nchini.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa TFDA Hiiti Sillo amesema marashi hayo yaliyopachikwa jina la Same yamekuwa yakiuzwa katika maduka mbalimbali ya dawa na vipodozi yasiyosajiliwa. Mwandishi wetu Harriet Shija anayo taarifa kamili.
Wakati serikali ikisisitiza umuhimu wa matumizi ya vyakula, dawa na vipodozi vilivyothibitishwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA, mamlaka hiyo imekamata marashi yanayotengenezwa kinyume cha sheria katika makazi ya watu. Mkurugenzi mkuu wa TFDA Hiiti Sillo amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa TFDA ilitaarifiwa na waziri wake kuhusu kiwanda hicho bubu, na baada ya ukaguzi walifanikiwa kukamata marashi hayo.
Kwa kushirikiana na jeshi la polisi tulifanya ufuatiliaji na ukaguzi na upekuzi katika nyumba moja ambayo iliyotajwa kuwa ni ya Bi Mwanaidi ambayo iko eneo la Tuangoma, mtaa wa Goroka, manispaa ya Temeke, na imebainika kuwepo kwa kiwanda kinachotumika kuzalisha perfume katika nyumba hiyo. Pia vilikamatwa vifaa mbalimbali vya kimaabara, malighafi, kemikali mbalimbali ambazo zinatumika kutengeneza perfumes hizo.
Sillo ametoa wito kwa wananchi kuacha kutumia bidhaa hizo kwani hazijasajiliwa na mamlaka na hazina ubora. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wameshauri Watanzania kuwa waangalifu wanapotumia bidhaa hizo kwani zinaweza kuleta madhara kwa afya zao.
Perfume feki zinasababisha kuleta allergy kwenye ngozi na vipelepele, mwasho kwenye ngozi. Kwa mtu akitumia baadaye anaweza kuwashwa, anatoka vipele, anatoka majipu.
Watumiaji ni kwamba wawe makini tu kwamba hiyo perfume ndio, kwa sababu unakuta mwingine anaambiwa bei kubwa, anaona hii inauzwa bei ghali, na ile ambayo inauzwa bei rahisi ananunua ile, kumbe ile ni fake.
Lakini zikiguzia tu yenyewe huwa zinaleta mwasho, kwa hiyo inakuwa si nzuri kuzitumia. Kwa hiyo kama zishakatazwa, zishatangazwa zina madhara, na washauri wasizitumie.
Mwangalizi wa nyumba iliyokuwa ikitumika kama kiwanda anashikiliwa na polisi na uchunguzi unaendelea. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.